Na mtoto wangu, halafu tunakula leo tu tunakufa. Mungu alikuwa amemwandalia mpango kupitia mtumishi wa Mungu apate ongezeko na ongezeko la kuishi siku nyingi. Sikiliza, mtumishi wa Mungu alipomwambia sasa, sikiliza, nipikie chakula kwanza nile. Jambo lile lile, mtu mwenye njaa ale kwanza. Mtu aliyekuja jamaa amepiga mai na mai amekimbia, amefika kwa mke wa Sarepta, anasema apikiwe yeye kwanza. Shida nini? Ana njaa kali, ale kwanza. Halafu akipikiwa yeye ndio unga unaisha. Maandiko yanasema kwa sababu ilikuwepo kusudi la Mungu, alipokubali kukubaliana pamoja na hali mbaya kwamba unga utaisha, maandiko yanasema walikula siku zote, unga haukuisha. Kwa sababu gani? Alikubali kutumiwa na Mungu kufikia kwenye mpango wa Mungu. Mtu anapokubali kutumiwa na Mungu kufikia kwenye lengo la Mungu, Mungu huwa anampa bonus. Mungu anampa bonus. Sikiliza, kwa hiyo wale Washami wale waliokoma wanne wakapata chakula, wakapata mavazi. Kwa sababu gani? Walipata utayari wa kutumiwa na Mungu na kwenda. Mungu akawapa chakula, akawapa shekena, akawapa mateka waliokuwa wameyateka na vitu vingi, wakachukua wakaviweka vikawa vya kwao, kwa sababu walikubali kutumiwa na Mungu kufikia kwenye kusudi la Mungu. Kuna washirika wanahamaga kanisa, wakisikia tumeanza ujenzi, upanuzi wa kanisa, mimi pale pana michango mingi. Una shida, una shida. Wakati wenzao wanakimbilia kuwa fursa, wewe unaona ni hasara. Na mpaka unatengeneza na kundi sasa, hivi si wangefanya hivi. Sasa rafiki mwenye maono hapa ni mmoja tu, ndio yanashuka kwake. Yakishuka na maono ya kupanua. Kwa nini naongelea kupanua? Kwa nini naongelea kupanua? Yaani kwa kweli mambo haya. Heri nisimzimishe roho. Kila nikitaka kwenda ninakuja na kupanua. Kila nikitaka kwenda. Halafu hiyo najua nilithibitishwa na wahubiri wa Kenya. Tulikuwa tujaongea nao. Kwa hiyo leo na leo tena linagongelewa msumari. Ngoja nimekumbuka. Sikiliza, tunapoongelea hali ya kupanua kanisa, mtu ameona macho ya rohoni, watu mafuriko yanakuja kanisani na linakuja la kupanua. Mwingine anasema kama yule akida hivi sasa hizo hela na wao hawachoki, wawe anatuoneaga huruma, hali yenyewe ngumu. Sikiliza, ukisema hivyo hali yako itaendelea kuwa ngumu. Vyuma vimekaza, vyuma vitaendelea kukaza. Lakini ukisema Mungu, hata kama hauna, Mungu nisaidie niwe sehemu ya baraka hii. Sikiliza, litakuja pesa zitakazokuwezesha, halafu na wewe utakuwepo ya kubaki nayo. Sikiliza, utakuwa na kitu cha kubaki nacho. Familia moyoni, useme kwamba hata mimi nitakuwa na mtumishi wa Mungu, maono haya lazima yatimie, hata kama na kitu kidogo nitakitoa kwa Bwana na Mungu hatakuacha uishiwe. Sikiliza, wale wenye ukoma hawakuishiwa kula chakula, waliongezewa na maongezeko kwa sababu ya mioyo yao ya utayari wa kutimiza kusudi la Mungu. Mioyo yao walipokuwa wameiachilia kwa Mungu. Sikiliza, maandiko yanasema jamaa walipoenda kumwambia mfalme ya kwamba kule kuna chakula, akasema utakuwa huo ni mtego. Yaani unajua kuna watu bado hawaamini. Anaambiwa kule kuna chakula, watu wake wanateseka na njaa, yeye anaona huo utakuwa ni mtego. Hawa Washami watakuwa wametutegesha kwamba waende mbali, waiache kambi yao, halafu sisi tujiingize kwenda kuchukua chakula, halafu yani shetani huyu ni mbaya. Mungu amefungua mlango chakula kipatikane, lakini anakuletea maswali mengi. Akasema yani tukienda tu halafu watakuwa wamejitenga, watatuvizia. Watu wakamwambia pana, hakuna hata mtu kule, pako wazi kule. Akasema sasa Chakula, wakaleta chakula kingi tele, sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kile chakula kilipokuwa kimewekwa kwenye lango la mji, watu wanunue, waanze kununua. Yule akida akateuliwa, unamkumbuka yule akida akateuliwa kuwa nani? Yeye ni msimamizi katika wale wauzaji. Yule akida, kumbe ndio lengo la kuja kutimizwa neno aliloambiwa kwamba wewe utaona lakini hautakula. Yuko kwenye lango la mji anaelekeza, wewe mupimie yule vipimo kadhaa, yule wewe umechukua umelipia. Hajui kwamba siku zake na amesahau kabisa, alisema ya kwamba hata kama madirisha ya mbinguni. Nikwambie mtumishi wa Mungu, tumwamini Mungu wetu. Yeye anafanya njia pasipokuwa na njia. Yeye ni Mungu anafanya yaliyo makuu yaliyoshindikana. Yeye Mungu wetu anafanya. Shida ni kutomwamini. Tumwaminini Mungu. Alisema hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguka jambo hili lisingewezekana, lakini leo anasimamia nafaka, anasimamia chakula kwenye lango la mji. Maandiko yanasema watu walipozongamana wakasongamana, wakamkanyaga akafa pale pale, sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu. Aliona lakini hakula. Kwa hiyo iko hasara ya kukataa neno la Bwana, la kukataa neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, ya kwamba hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna vitu vitapungua kwa sababu umepingana na mtumishi wa Mungu, na kupingana na mtumishi wa Mungu ni kupingana na Mungu. Kuna mtu amepinga. Unaongea na mtu mwenye njaa, mpe chakula kwanza ale. Haleluya. Maandiko yanasema nilipokutana kile chakula wakapakia, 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 ndipo akili ikaja sasa. Maandiko yanasema wakaangalia na vile vyote walivyokuwa wameviacha, wakachukua kuvificha. Walipoenda kuvificha, wakakumbuka sasa akili baada ya kula, wakakumbuka akili ya kwamba sasa kule kuna njaa. Na leo hii ni habari njema, na mimi nasema leo nakuletea habari njema ya kwamba maadui zako watakimbia leo, ya kwamba maadui zako watapigwa leo, watasikia sauti yako katika maombi na watajua ya kwamba hii ni radi kutoka kwa Bwana. Wataachia vitu vyako leo, wataniachia, wataniachia leo, watakimbia. Haleluya! Sikiliza, wakakusanya, wakakusanya, wakapeleka habari kwa mfalme ya kwamba huku kuna chakula tele, na wala kwenye kambi ya Washami hakuna hata mtu mmoja, hakuna hata mtu mmoja wa Washami. Jeshi la Washami wapo na vyakula vipo, yani wameweka, yani hazina yao waliokuwa wameweka iko pale. Angalia mazingira, mambo ya Mungu yanavyotimia. Wakati yule mtu anasema hata kama madirisha ya mbinguni yamekiwa wa hivyo, na watu wengi wapokee kwa sababu ya yani kuwazoea watumishi wa Mungu. Watu wengi wapokee. Sikiliza, mtumishi wa Mungu anamwakilisha Mungu. Mimi mara nyingi sana wanamuona mchungaji Swai kwenye ndoto ananipa maelekezo, lakini wajua sio mchungaji Swai, ni Mungu ameapia kwa sura ya Swai. Na ninajua ya hakikisha nipa maelekezo najua ni Mungu mwenyewe. Nilimwambia wakati tulipokuwa na vita pale, kaanga nifungua sehemu fulani, kukawa na mpinzani wa kishetani. Mtu mmoja naye akaja akamdanganya, wakakubaliana kama majirani. Nimekwambia hakuna urafiki hapa duniani. Alimdanganya, akamwezesha, akamtetea, akampa jirani. Siku ya kwanza tu akaanza kuloga. Akaanza kuloga. Si ndio? Akaloga kweli, na nakuta mpaka dawa zimening'inizwa pale pale kwenye nani, yaani analoga hadharani. Kulikuwa na taa zilipotea. Aliponiambia akasema ngoja tumshughulikie. Alikuwa amelipa kodi. Tukaingia kwenye maombi. Halafu tulipokuwa tunaomba, siku ambayo tunamaliza maombi tukaona Swai Akamuona amekuja mchungaji Swai ofisini kuja kufanya maombi. Aliponisimulia asubuhi, anamuona mchungaji Swai amekuja kufanya maombi, nikasema kuja kwisha. Tayari ukimuona jua ni mfalme wa wafalme, na pia kwenye sura ya mchungaji Swai ni kama nguo vitu vimekwisha. Yule mama alishaga kulipa kodi, alitokomeaga sijui nini walimfanya, sijui mpaka hakuwahi kurudi. Kodi aliacha kodi. Kwa hiyo jambo baya kwa mtumishi kumzoea mtumishi wa Mungu, baya sana. Na kama una huduma ukashindwa, kama ulikuwa na huduma kubwa ukashindwa kumheshimu aliye juu yako, nakwambia hiyo huduma utahudumu, lakini sio katika viwango ambavyo Mungu amekukusudia. Utaishia pale pale, kwa sababu Mungu anaachilia vitu viwili, anadofoa kilichoko juu ya mtumishi aliyoko juu yako, anakuwekea, halafu na yeye anavuka na cha kwako. Wale watu 70 alimwambia Musa ya kwamba waandae watu 70, halafu nitachukua roho iliyoko ndani yako, halafu nitawagawia. Kwa hiyo wewe usipomheshimu, usipomjali mtumishi wa Mungu, unakosa hiyo kitu. Lakini hata pasenti kwa Mungu zinapungua. Huwezi ukafanya huduma ya kawaida tu, lakini huwezi kufanya kwa mafuta. Si ndio maana Gwajima, si ndio? Gwajima anajua. Ndio maana anakuja bado kuombewa na kuwekwa mkono, na ameshakuwa askofu na ana makanisa kubwa na ana kanisa kubwa. Ungekuwa mimi na wewe una kanisa kubwa kama hilo, alafu kanisa letu hili ni dogo, ungerudi eti kusema ulivyo na kiburi. Lakini mzazi wako ni mzazi wako, mafuta yaliyoko juu yake yako juu yake. Lazima ifike pahala utambue ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza, kilichomkosti akida wa yule mfalme ni kujua ya kwamba huyu anayeongea ni Elisha, ni Elisha. Hakujua kwamba hili neno linatoka kwa Bwana na kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Yeye alichukulia huyu ni Elisha, akaambiwa utaona, utaona kwa macho, halafu hautakula. Nilimwambia neno hili mchungaji wangu hajawahi kulisahau, na yeye ilitokea hivyo. Unajua kuna watu hawana imani. Samahani sema, mimi nimemaliza chuo, tunahangaika, natafuta ajira wakati ule. Akaniambia sasa wewe bwana ungesomea ualimu. Mimi Mungu aliniambia nisomee sheria. Wewe unaniambia nimesoma ualimu. Sasa hivi tungekuwa tunakula mafungo ya kula. Nikamwambia sikiliza, utaona hautakula. Wewe kuna watu hawana imani na anataka.